Maeneo hayo mtu anatamani tu akojoe, na kikojoa anasikia raha kweli kweli, mtu unakuta anafumba hadi macho, anavuta hisia katika hilo eneo, kumbe ananyonywa bila kufahamu.
Katika hilo eneo, kumbe ananyonywa bila kufahamu.
Na kweli mimi sometimes huwa nilikuwa napitaga kwenye maeneo yale tu ambapo nipotegesha, nakuta watu kweli, sometimes unakuta mtu katoka huko yani haraka haraka, kama ndo mida ya jioni, yani saa 12, saa 12, saa 1, unakuta watu wengi yani kweli kweli, yani watu wanakojoa maeneo haya. Kwa ndo hivyo, lakini mimi nilikuwa navizia sana, najua hii sehemu wanapita watu wengi wengi sana, unakuta pale navifikia vitatu, afu sehemu ile ile yani mzunguko vitatu.
Swala la maeneo hayo la kufikia pale na pale na pale, wewe mwenyewe ndio ulikuwa unabuni hizo maeneo ama bibi anakuelekeza kaeke sehemu fulani, kaeke sehemu fulani?
Bibi pia mwenyewe alikuwa ananitajia location, japokuwa yeye mwenyewe sio mzaliwa wa Dar wala mkuliaji wa Dar, lakini vitu vingi alikuwa anavijua na sehemu nyingi anavijua, na kwenye kioo chake alikuwa ananionyesha, kaniambia nataka ukaeke hapa.
Sasa mara nyingi ulikuwa unaviweka sehemu zipi na zipi?
Sehemu nyingi tu huwa mara nilikuwa naeka sehemu za mashuleni, stendi za madaladala, stendi za mabasi huwa nilikuwa naeka, sehemu wa mkusanyiko wa watu kama vile kwenye kiwanja cha mpira, huwa ndo hivyo nilikuwa naeka, yani mkusanyiko tu wa watu, kama watu wengine wanacheza cheza kaa, wanacheza cheza draft au nini, ndo nilikuwa naeka watu wanakunywa kunywa kahawa, nilikuwa naeka maeneo yale. Kwa ndo hivyo, sehemu zingine tu njiani, yani unajua kabisa hiki kipoli mtu akipita hapa lazima akojoe, na kweli au unakuta sometime ukuta tu yani umepita unaona ukuta umechimbika, yani ukuta yani sijui umebadilika rangi, yani unaona kabisa hapa watu wanakojoa. Kwa na mimi pale pale nikifika sitaki kulaza mguu chini, na chimba nafikia kile kijini. Kwa ndo hivyo bibi kule anapata majibu. Kwa mwenendo na mimi hali halisi ukawa hivyo. Lakini pia zile dawa pia bibi napo kaendelea kunifanyia na zingine pia nikarudi. Basi nikarudi mpaka nyumbani kweli, nikakaakaa sana, na mwenendo wangu mimi ndo kama huo, kama vile jinsi nilivyokuwa nakujuza nilivyokuwa nakwambia, nikaendelea yani kuwa mtu wa kufanya sana bata, na mtu wa kubadilisha sana wanawake. Lakini pia twende mbele na kurudi nyuma, sometime huwa yani tuseme dada zetu au mama zetu, endapo ninawazungumzia ni swala kama vile la wanawake. Sometime ndo huwa yani vitu vidogo sana huwa ni vinawatamanisha yani mpaka mtu unajenga naye mahusiano. Aidha nakwambia kwa maana hiyo, yani kwa maana gani? Yani sometime yani mtu ukiwa na hela uwezi yani ukakosa mpenzi wa yoyote unayemtaka, yani lazima unampata. Kwa ndo hivyo yani ilikuwepo ni rahisi sana mimi kupata wanawake tofauti tofauti. Lakini pia siku zinavyozidi kwenda na mimi bodi yangu kidogo ikarudi, nikawa mtu sasa wa kurudi jimu tena, nikapiga nilikuwa nagusa nondo kidogo na nyanyua mbavu.
Mbavu wadau mbavu kweli kweli.
Sasa ndo pale mtaani kwa nataka niwaonyeshe kwamba mimi nani, au mimi nipoje, au mwili wangu mimi upoje. Na kweli nikarudi, na hadi kunishangaa walikuwa wananishangaa, mbona mtu karudi ghafla tu mwili wake umekuwa jitu jitu kweli kweli, kawa mbavu. Na kweli mimi bodi yangu nimeirudisha, kono kono, kifua kifua, yani masozi ukiangalia kweli mtu kweli kweli. Kwa ndo hivyo basi, ile halisi ikaendelea kwenda. Ile hali pia napo pale mtaani ikaendelea kwenda, maneno yakawa na bibi kule kumbuka kawashona midomo, kwa kila mtu alikuwa anafanya mambo yake, hamna mtu ananizungumzia wala mtu ananiongelea. Lakini basi siku zinavyozidi kwenda na mimi mwenyewe huwa nazidi kupata faraja na farijika, naona napata wanawake tofauti tofauti. Lakini pia siku hiyo nimekaa zangu nyumbani endapo yani ndo leo afu kesho ndo siku ya mwisho mimi naingia kwenye siku zangu na naingia kwenye period. Lakini pia ile siku nimekaa pale, kuna baadhi ya wanawake kama wawili walinicheki, na mimi mwenyewe pia kuna wengine nikawacheki, walitamaniana yani waje kukaa na mimi, yani waje wakae na mimi hata siku mbili tatu nne, kwamba nia na mazumuni nini, yani ni walagai ili waingie kwenye pili, yani ni walagai ili nichukue damu zao wanapoingia kwenye period, na mimi huwa nikichukua damu yangu nikiingia kwenye period niweke kwenye chungu. Lakini pia kuna siku moja katika kwenye kupita pita zangu, kuna mwanamke huwa nilijenga naye mahusiano, anijui na mimi simjui, na anaishi huko na mimi naishi na mimi naishi sehemu nyingine tofauti. Lakini pia huwezi amini, kutokana na yule mwanamke pia mimi nikaona huyu mwanamke mbona kama vile ananipenda na anania na mimi. Kumbuka wakati na mimi mwenyewe pia mdhaifu sana. Na afu isitoshe nishakataa wanawake kama wawili walitaka waje kwangu mimi nikae nao. Lakini pia Kutokana na hapo yule binti akancheki na mimi nikamcheki, basi nikachati chati naye, nikamwambia da, mimi natamani kweli yani usiku wa leo ningependa sana nipumzike hata na wewe. Da, ungekuja hata kwangu, mimi kwako mbali sijui nini. Nikamwambia da, mbona kuhusu hilo ni vitu vidogo sana, mimi nakutumia nauli. Kwani unakaa wapi? Kanitajia sehemu anayokaa. Nikamwambia basi saa unataka nikutumie shilingi ngapi? Mimi nitumie 5,000. Kutokana na mimi mwenyewe pesa ninayo, afu yule mwanamke afu ukiangalia mzuri, sijataka nimtumie shilingi 5,000. 5,000 utatoa sijui kiasi gani. Nikataka kumtumia 25,000 ili atoe ile na ya kutolea. Basi kwa ndo hivyo nikampatia ile pesa, akanambia sawa basi niko njiani nakuja, lakini pia nia na mazumuni nikasema nikija sitaki kufanya tendo la aina yoyote mama, maana mimi nipo kwenye siku zangu za period, naingia kwenye siku zangu za period. Da yeye na basi na mimi pia navonambia maneno kama yale nikafurahi sana, na mimi basi nikamwambia da basi sawa, mimi ukija huku hatutofanya kitu chochote, tutakuwepo tu wapenzi tu wa kukaa tu, yani kutamaniana wala kuangaliana.
Yeye huyo. Ulikuwa kweli una nia hiyo ya kutaka wewe mkae tu mnaangaliana tu mnapiga story?
Kwa mimi kama mimi yani asinginiambia kama anaingia kwenye siku zake, mimi nisingeweza naye kupiga story. Haiwezekani mpenzi anakuja unakuja nyumbani kwangu after nishakutamani na nishakupenda. Lazima kidogo hata tufanye tendo mimi na wewe, yani lazima. Haiwezekani uje tu ghafla bin vu yani. Ila kwa sababu kanambia anaingia kwenye siku zake, na mimi mwenyewe pia mtu wa kutamani damu za watu wanaoingia kwenye siku zao ili nizichukue ili na mimi nichanganye yangu nike kwenye chungu ili nipate pesa, basi nikaendelea sana kumlagai na kumvuta ili aje. Kwa basi ndo hivyo. Yule binti bwana, kumbuka wakati huo muda unazidi kwenda, namwambia vipi upo wapi? Ananiambia mimi tayari nishatoka nipo kwenye gari. Nikamwambia na ina maana mimi nimekutumia pesa yote nikajua unapanda hata pikipiki au unakodisha taksi, umepanda gari na sasa unazidi kuchelewa. Kaniambia hamna, kwani tatizo lako nini? Kwani mimi sina kuja?
Alikuwa kwani anatoka mbali?
Alikuwa anatoka mbali lakini sio mbali sana. Mimi hapa kipindi hiko nilikuwa nakaa sehemu moja wanapaita Segerea, yeye alikuwa anakaa huku wapi huku sehemu moja huku kuna maklabu mengi yani miaka hii nimesikia huku wapi Sinza. Alikuwa anakaa Sinza. Kwa basi ndo hivyo akaja ajaja siku ile alikuwepo ajaja. Basi kwa ndo hivyo nimemlagai lagai sana vya kutosha, lakini ndo hivyo uongo ukawa mwingi, unanili uchachuzi mwingi. Lakini pia Mungu si Asumani, mimi nikanyosha mikono juu nikasaliti amri, nikasema da, kweli ile siku ya leo nimefeli. Wanawake zangu ambao walikuwa wanataka waje, ambao siku zote ndo uhakika, nimewagomea. Hapa sasa sina budi wala sina jinsi, inabidi tu nimshtue hata mmoja aje ili nipate damu yake. Kweli kesho yake mimi nikaingia kwenye siku zangu, kuingia kwenye siku zangu mimi nikaingia kwenye siku zangu, nilipoingia kwenye siku zangu kama kawaida nikaendelea kuteseka na ile damu nikaiweka. Lakini pia yule binti akaja, akaingia kwenye siku zake, nikamlagai lagai, nikampelemba pelemba vya kutosha, nikapata mpaka damu yake.
Mwingine sasa.
Huyo mwingine ambaye ndo siku zote, nikaichanganya ile damu yake kwenye chungu.
Utaratibu wa kumuibia huyo naye alikuwa hajui, lakini kama anaibiwa damu.
Ajui kitu, yani afahamu kitu chochote, afahamu. Kwa ndo hivyo nikawa nikampetipeti sana mpaka damu yake mimi nikaipata. Lakini pia kabla ya hapo basi damu ile nikaipata, muda napo kazidi kwenda. Lakini pia kutokana na mimi mwenyewe tayari nishafanya vitu vangu vingi, afu hela zangu mimi ninavyozitafuta kwa tabu, afu nazipata yani kwa njia ngumu sana, mpaka mimi sometimes nakuwepo nini, nilikuwa mtu wa kukonda, yani watu wananiongelea mabaya, roho ikaniuma sana. Inawezekana unidhulumu mimi shilingi 25,000, afu mimi masuala ya kuua watu sijui nini nishaacha, sitaki na mifumo mingine ya kuingiza pesa, afu unanijia tu kwa kunitapeli, nikija kukuua, nikija kufanya nini, na mimi vitu hivyo sivitaki, niingie kwenye dhambi bure ya nini. Kwa ndo hivyo mimi nikatumia njia nyingine tena ya kumlagai mpaka ya kumvuta vuta nini. Lakini pia katika pita pita zangu siku hiyo nikaonana naye tena ule mpenzi.
Yule ambaye alikuwa amezingua siku ile.
Alikuwa amezingua siku ile, nikaonana naye. Nikamwambia shida nini? Oh, siku zile kuna mambo yaliingiliana hivi na hivi. Nikamwambia sasa mbona hujanitaarifu, hujanipa ukweli?
Na pesa ya nauli ulituma.
Na pesa nauli mimi nilikupatia tena uliniambia 5,000, nimekupatia shilingi 25,000, shida nini?
Umetuma na ya kutolea.
Nitume na ya kutolea, lakini kumbe mwenzangu kanitolea kabisa, yani kanitolea zaidi. Kwa ndo hivyo kiukweli kanitapeli, kanidhulumu hela yangu, lakini cha moto, yani cha moto alikiona.
Basi nikamlagai lagai, kapanda mpaka kwenye gari, kakubali. Basi kupanda mpaka kwenye gari nikaenda naye mpaka nyumbani. Na sometimes kumbuka wakati huo bibi mimi kama nilivyokuambia kanipatia vitu vingi sana vya kutosha, maana kwa bibi nishakaa sana na nimeenda sana, kwa kuna baadhi ya vidawa dawa na vijua na vifahamu. Dawa hii nikichanganya na hii, mtu anafanya hivi, mtu anakuwa hivi. Kwa ndio hivyo, lakini bibi kuna dawa fulani alinipatia kwamba yani wapo dawa yule mpenzi nilivyoingia naye ndani, kutokana na mimi mwenyewe sasa nitaka nimuonyeshe kwamba mimi nani au mimi nipoje au mimi roho yangu ipo hivi. Sijataka nimuonyeshe yani kwanza mimi mwenyewe pia nitaka nimuonyeshe yani kwamba mimi anitambue, yani hata siku nyingine akiniona yani hata anikimbia au yani aniogope.
Umshikishe adabu.
Nimshikishe adabu, na kweli adabu aliipata na aliiona. Basi kwa ndo hivyo yule binti bwana, nikaenda naye mpaka ndani, kwenda naye mpaka ndani nikamlagai lagai vya kutosha nini kidogo, akawa yani na ubishi ubishi fulani hivi, afu matusi matusi na kejeli kidogo.
Kalikuwa ni kazuri.
Kusema ukweli mpenzi wa Mungu, yule binti alikuwa mzuri sana, alikuwa anaitwa Angela.
Ndio maana alikuwa anakusumbua.
Alikuwepo Mgalatia yule binti. Alikuwa anaitwa Angela.
Angela.
Ni mzuri yani kusema ukweli, na alikuwa anasoma chuo. Basi kwa ndo hivyo, yani kusema ukweli kanisumbua sana. Yani kantesa sana, lakini mwenyewe pia kateseka na cha moto kakiona na kakipata. Hata leo yani mwenyewe akikaa akikumbuka huwa akiwa anasikiliza story hii kwamba mwenyewe majibu nadhani kayapata, wewe mwenyewe tayari kashanigundua au kanifahamu na kanijua.
Kwamba babu nani nani na alikufanya nini?
Kwamba mbavu wa dani nani. Na kwamba swala hilo yani analo, habari anayo, habari kaipata.
Ilikuwaje?
Basi bwana ndo hivyo kufika mpaka pale ndani. Kebei matusi kidogo. Kumbuka wakati huo mimi nikaingia kwenye chumba changu. Kuna vidawa vangu fulani hivyo vya kijini bibi alinipatia kama nilivyokujuza. Kufika mpaka pale nilimwacha kwenye chumba changu ambacho mimi nacholala, nikaenda kwenye chumba changu mimi kingine cha kazi, nikaenda kuchukua manuva, yani nikaenda kuchukua uchawi kidogo.
Cha kazi. Kumbe na uchawi uchawi ulikuwa unao.
Kidogo nao yani wakudunduliza dunduliza, yani sio kumfanya mtu vibaya au kumloga mtu, wa kujia, yani kutaka kurahisisha mambo yangu mimi, uchawi huo nilikuwa nao ili kazi zangu ziende, ila sio kwamba eti nimloge mtu, nipae na ungo, ni ungo mimi wa nini?
Ili kazi zako ziende. Upae na huko
Nikija kupinduka nao nifeje? Maana nyumba zingine ngumu nzito hazipitiki, utapita chali umenasa watu mwanga mwanga. Basi kondo hivyo. Yule binti nikaingia kwenye chumba changu kile cha manuva ambacho cha uchawi, nikapaka vitu vangu mikononi. Nimefanya kazi kumsukuma mlevi tu, nikapiga hivi, yani nimemfuta.
usoni.
Nimemfuta uso. Tena yani nimemfuta yani kwa kuna nini, anamwambia mbona kidogo kama vile makeup zako hazijang'aa, nika kimapenzi yani kimaaba.
Kimapenzi, kimahaba. Kumbe wewe mkononi ulikuwa una dawa.
Mkononi mimi na vitu vyangu tayari nishaviweka. Tena nikapiga mkono mwingine, maana niliweka mikono miwili, nikapiga na kulia afu nikamalizia na kushoto. Kongoma ikawa hivi, yani imeisha hiyo. Naona mtu kidogo anaongea ongea maneno kidogo yani ambayo hayana kichwa wala miguu. Kumbuka yani wakati huo hizo dawa wanazitumia watu wengi sana yani hapa mjini.
Dawa zipi? Dawa hizo za
Hizo dawa ambazo yani kupaka mtu, yani kumpaka mtu usoni. Endapo yani hata sasa hivi kuna baadhi ya watu au mimi mwenyewe pia nasikia kwa bwana bodaboda kaibiwa design hii, au bwana dereva taxi kaibiwa hela, au kaibiwa taxi kwa design hii. Mtu mwingine unakuta kwenye mkono wake anapaka ile dawa au anaweka kwenye kitambaa, akishaweka kwenye kitambaa kwenye mkono, endapo mimi ndo bodaboda naendesha, wewe uko nyuma yangu, ukinifanyia hivi tu sekunde 5 au 10 nyingi, tayari mimi nakuwepo na mawenge na kulewa, nadondoka chini, nalala kama saa 6 unaweza nikamkata saa 10. Kama ndo hivyo bahati yako, ukioishwa kama hospitalini ukitundukiwa drip utaamka, utazinduka. Lakini pia ndo hivyo zile dawa huwa watu wengi sana huwa wanaenda kuzifata mpaka kule kwa bibi. Na bibi basi naye anaiana, anataka watu mambo yao yaende, anawafanikishia. Na vitu vyao kweli vinaenda. Na mimi kweli michezo naisikia sasa hivi watu wengi sana, vijana wengi sana wanaibiwa mapikipiki kwa njia hiyo na desturi hiyo.
Yaani mtu anafutwa tu usoni.
Mtu anafutwa tu usoni, imeisha hiyo.
Hawatumii nguvu, upigwe panga, upigwe rungu.
Aka mtu akupigi panga, anataka ende jela nani? Au anataka akamatwe na maiti nani? Mtu anakufuta tu, umeona vumbi kijana, tatizo nini? Wewe nawe, mimi bwana huku nyumbani kwetu si unajua barabara zetu vumbi nyingi nini, aila ingekuwepo town kule kama kule wapi kule, nisingekuwa na vumbi bwana. Mara yeye unayumba yumba chali, chukua pikipiki huyo anaondoka.
Unapokuwa unayumba yumba hapo chali, labda ukao ni hiyo chali, maanake unakufa au unazimia.
Chali yani unazimia, unapoteza fahamu, unazimia. Yani unapoteza kabisa kumbukumbu, yani fahamu unazimia.
Kwa watu wanachukua chombo pale kiulaini kabisa.
Kwa watu wanachukua chuma kiulaini au wanaondoka huko, yulizia mbali, watu wanafanya mambo yao tena. Kwa kama ndo hivyo namkuta bosi yani mwenye pikipiki so muelewa. Kwa ndo hivyo utataka umlipe, atataka umlipe. Kwa mambo mengine ndo yakaenda hivyo. Kwa basi ndo hivyo yule binti bwana nikamfanyia unyama huo, nikamfanyia ushenzi huo.
Kwa ulimpaka ile dawa na akazimia.
Nikampaka ile dawa akazimia. Lakini pia kama kazimia, mimi nilikuwa shida yangu wote nilikuwa nataka azinduke ili ndo nimfanyie unyama pia. Lakini pia akazinduka ile mara ya kwanza. Lakini pia kabla hajazinduka nikamfanyia sana unyama. Lakini pia kabla hapo sijamfanyia unyama, wala sijamfanyia tendo, nikaingia kwenye chumba changu pia. Kuna dawa ambazo bibi alinikabidhi ambazo hizo mimi za kushiriki tendo naweza nikakaa yani tuseme siku nzima naweza nikafanya tendo tu yani wala mimi yani nisipate yani na kujisikia yani na nilio yoyote, ili mradi mimi tendo yani nafanya tendo.
Uchoki,
Yani sichoki. Yani sichoki, yani na vitu vingine huwa yani havitoki. Nadhani mmenielewa. Yani sichoki wala na vitu vingine pia yani hapo inakuwepo mimi yani havitoki.
umalizi, ufiki kikomo.
Yani simalizi. Yani ya sifiki kikomo. Yani hapo yani hata ukitaka yani hata asubuhi yani wewe tu. Kwa ndo hivyo.
Ukaenda kumpakia na hiyo.
Nikaenda kumpakia na hiyo ambayo alonipatia bibi. Na hiyo mpaka kesho yani na naijua.
Unaitumia na
Na nikitaka naitumia, lakini sasa hivi sio mtumiaji sana, yani kidogo naipunguza, ila vijana wanaotakataka kidogo nawapatia. Nawapatia kidogo.
kwa ukaenda kumpakia hiyo.
Nikaenda kumpakia hiyo, mimi nikaingia kwenye mishe zangu, nikamfanyia unyama, akazinduka.
Wakati huo amezimia.
Wakati huo kazimia. Lakini mimi pia nia na mazumuni nilikuwa nataka nisimfanyie unyama akiwa amezimia, atakuwepo aoni maumivu. Mimi nilikuwa nangoja mpaka azinduke, nikaona kama vile ili ajue kwamba mimi mtu fulani au mimi mbaya, mimi na ubaya wa kiasi gani.
Ili ajue.
Kwa ndo hivyo. Lakini pia akazinduka mara ya kwanza, nikasema hapa hapa, lakini mimi nikaona kama ananichelewesha, nikiona mpaka akizinduka, afu na masaa na muda nao pia unazidi kwenda. Akazinduka mara ya kwanza kweli, nikamfanyia sana unyama, nikamfanyia sana unyama karibia kama nusu saa, na kulia analia nini. Akaja tena akazima tena, akaja tena akazinduka, nikamfanyia tena unyama,
Yaani anazimia, anazinduka, we bado unaendelea.
mimi naendelea tumfanyia sana unyama. Aiza nikaona mbona huku kama vile sinogewi napo, ngoja nimchanganyie michezo, nimfanyie michezo tofauti. Nikamuingilia tena pia kinyume na maumbile. Sasa hiyo kinyume na maumbile ndo mwisho. Yani hiyo ndo koma, yani hiyo ndo inaitwa mwana ukome, kinyume na maumbile. Basi fanya naye sana tendo, yani nimemuingilia sana kinyume na maumbile, yani huwezi amini, nikamuingilia kinyume na maumbile mpaka dakika za mwisho mimi mwenyewe vitu nilivyokuja kuviona au vitu nilivyokuja kuvishuhudia. Sasa nikasema hapa sasa huyu inamtosha huyu. Nimemfanya sana kinyume na maumbile, aiza yani akatoa mpaka kinyesi.
Alitoa haja kubwa.
Alitoa mpaka haja kubwa.
Ulikuwa na ukatili mzee.
Kanizulumu na mimi sipendi kudhulumiwa. Kumbuka hata ile story ya ngapi nilikwambia mtu alinidhulumu kwamba mimi niliwaondosha na pale vijana niliwaondosha. Kwa ndio hivyo, yani mimi sitaki mchezo kwenye pesa zangu.
Na ilikuwa ni kitu kidogo tu, 25,000.
25,000 tu. Unanidhulumu mimi unanikimbia.
Amekula nauli. Lakini utaratibu wa kula nauli huo kwa wadada siku hizi umekuwa uendelevu, yaani wadada wengi wanakula nauli.
Sasa mimi nadhani ningekuwepo kama mimi miaka ile nilivyokuwa nafanya vitu kama vile, nadhani vingine kikutia sasa hivi yani kwamba nina hela, nadhani mtu hata kama yani angenikulia hata 2000 yangu, nadhani ningemuonyesha pia. Yani hata shilingi 2000 au 1500 mimi ningekuonyesha kwamba nijue kwamba hela inatafutwa design gani.
Sio kwamba kila ya hela ya mtu unataka kuichukua tu. Kwani kama mtu umpendi au kama mtu hujamuelewa, si unamwambia tu bwana, mimi sikupendi, sijakuelewa, mimi na mpenzi wangu au niishi na mpenzi wangu, bwana, mimi maisha yangu 1 2 3 hivi na hivi, fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Mtu anakuelewa, ila sio mpaka vile unamkubalia kila upande kwamba fanya hivi na hivi na kaa mbali tu nauli, mtu anajimekimeki. Nakumbuka hali yenyewe ngumu sasa hivi, mtu anakutumia hela pia na sehemu yenyewe mtu unaoenda karibu, sio mbali sana, pia hela yake napo pia unaidhulumu. Lakini pia ndo hivyo, sio vizuri. Ingekuwepo mimi miaka ile na miaka hii, ningekuwepo bado na mihela ya kutosha, nadhani habari wangekuwa wanazipata, au kama mimi kufungwa au jiani kufungwa au kufa, nadhani ningesha kufa tayari kutokana na hizo prosesi zao. Inawezekana nikutumia 2000 afu unanikimbia. Hela yangu ya uchungu, hela yangu ya moto naipata kwa tabu, navujwa na damu mimi ili nipate hela, afu unanidhulumu kweli, inaenda inaingia akilini. Si unataka mimi nikuumize? Na kweli ukiangia kichwa kichwa na mimi nakuumiza kweli kama hivyo. Kwa ndo hivyo, ile binti cha moto akakiona akakipata, katokwa hadi na haja kubwa, lakini pia akazinduka. Avozinduka kama sekunde 5 au 10 akazimia tena. Nikasema sasa hapa cha kupoteza ushahidi au cha kupoteza maboya, nimempigia mshikaji wangu mmoja, huyo ndo wakufa na kuzikana, dereva taksi.